Tunakwenda kumzungumzia msanii Kusah. Kusah ni msanii wa Bongo Flava ambaye alitamba sana na kibao chake cha I Wish. Ehe, nadhani mtazamaji unayetazama kwa sasa utakuwa umeweza kujua okay, I Wish ya ndio kibao ambacho alikuwa ameimba Kusah. Kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kusema kwamba EP yake kwa sasa imefikia 70% iweze kukamilika. Kwa kama wewe ni mdau na mpenzi mzuri sana wa muziki ya Kusah, basi kaa tayari kuingojea kwa hamu kabisa hiyo EP yake. Hatujui itakuwa na nyimbo ngapi, lakini kama unavyojua Kusah ni mwanamuziki ambaye ngoma zake huwa kali sana na hususan wadada wengi ndio huwa tunazipenda. Sina maana kwamba hata wanaume hawazipendi. Basi tukae tayari kuhakikisha kwamba tunasubiria ujio wa EP yake. Haya, tukiachana na hiyo habari ya Kusah, hapa tunaye Lukamba. Wengi tunafahamu kwamba Lukamba alikuwa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, na kwa sasa basi tunavyofahamu kwamba Lukamba si sehemu tena ya WCB, kwa sasa anafanya shughuli zake, na hivi karibuni ameweza kufungua ofisi yake ambayo basi inafahamika kama Imagix Media underscore Lifestyle. Hiyo ni kampuni yake ambayo inashughulika na masuala mbalimbali ya picha na kadhalika. Kwa hivyo kwa wale ambao huenda walikuwa wanatamani sana kufanya kazi na Lukamba, pengine kwa kipindi kile labda kwa sababu alikuwa chini ya uongozi fulani ikawa ngumu sana watu kumpata, basi kwa sasa hivi ni muda wenu na wakati wenu. Hakikisha unamfuatilia kupitia peji yake Instagram account. Ukishafika pale, basi maelekezo yote utayapata kupitia peji yake ya Instagram. Na huo ni upande wa kona ya mastaa. Kwa kumalizia, tunamalizia na Ladha Tamu. Leo basi kupitia Ladha Tamu tunaye Zuchu. Kupitia Ladha Tamu anatuambia Fire. Wengi tutakuwa tunafahamu kibao cha Fire ni kibao kizuri sana na kinafanya vizuri sana. Burudika. Kufikia hapa mtazamaji, hatuna la ziada. Mimi naitwa PK. Hakikisha uache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, andika Mandai TV, lakini usisahau kusubscribe. Kisha subscribe utakuwa umefanya poa sana, kwa sababu notification zote, kile kazi ambayo tutakuwa tunaituma itakuwa moja kwa moja inakuja kupitia simu janja yako ya mkononi. Bye bye.